Bethania, likafika mpaka kwenye kaburi la Lazaro. Hilo neno likamwambia Mariam ya kwamba Lazaro hajafa, yuko hai. Na Mariam akasema, Bwana, ninajua atafufuka siku ya mwisho. Hilo neno likasema, hakuna, sio siku ya mwisho, leo hii. Akasema, mimi ndiyo huo uzima na ufufuo na uzima. Hilo neno likasema, toa jiwe kwenye kaburi. Wakajaribu kuangalia mazingira, wakajaribu kuona hali ya hewa kwamba amekufa siku 4, wakajaribu kuangalia kwamba haijawahi kutokea, hata yale ambayo haujawahi kuyaona hayajawahi kutokea, hayajawahi kuwako katika maisha yako. Inawezekana kwa neno la Bwana. Neno la Bwana likitamkwa likaenda kuitafuta roho ya Lazaro. Lazaro roho yake imekufa, imeondoka siku nyingi, lakini neno likasema, Lazaro toka nje. Neno likaanza kuisakama na kuitafuta ile roho ya Lazaro, likaenda mpaka kifuani kwa Ibrahimu, likaangalia hii roho ya Elia, likasema hapana. Huyu ni Musa, likasema hapana. Huyu ni Elia, likasema hapana. Huyu ni Enoko, hapana. Huyu sijui ni Joshua, hapana. Likamtafuta, likamkuta Lazaro. Halikosei neno la Bwana, halikuchukua mtu mwingine, likaenda kumchukua Lazaro. Neno la Bwana linalenga shabaha, neno la Bwana halipingiki, neno la Bwana linaingia kila mahali, linaingia mpaka kuzimu, likaenda kuinyofoa ile roho. Anakuita huku bwana mkubwa, neno limetamkwa kwamba toka nje Lazaro. Lilipofika kwenye lile kaburi, haijalishi mwili umeoza, haijalishi unanuka, lakini neno likija linarekebisha mishipa, mifupa iliyooza, linarekebisha ngozi ambayo imechakaa. Neno likija linarudisha maji yaliyokuwa yameisha mwilini. Neno likija linarudisha damu iliyopotea. Neno likija linafanya macho yasiyoona yaone. Lazaro akanyanyuka kutoka kwenye kaburi kwa neno la Bwana. Kwa neno la Bwana unaweza ukanyanyuka mahali ulipokwenda hatua nyingine. Kwa neno la Bwana unaweza ukatoka katika viwango ulivyo navyo. Kwa neno la Bwana mambo yako yaliyokufa yanaweza yakafufuliwa. Kwa neno la Bwana hakuna kitakachoshindikana. Neno la Bwana linaona lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia habari zake, tulilolitazama linavyoishi, tukalipapasa kwa mikono yetu, habari ya neno la uzima lililong'aa katika giza likaleta nuru, na mchana wa leo liko mahali hapa, likashinda mauti na kuzimu. Hata walipoliwekea jiwe kaburini, likaondoa lile jiwe. Hakuna kitakachozuia neno la Bwana likitamkwa. Hakuna vizuizi vitakavyosimama kwenye maisha yako. Hakuna wachawi watakaosimama. Hakuna mamlaka za giza zitakazojipanga kukuzuia. Habari ya neno la uzima, lile neno tulilolisikia lililokuwako tangu mwanzo. Anasema mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Maandiko haya ni neno la uzima, limepigana vita vingi, limeshinda. Hakuna aliyepigana na Biblia hii akashinda. Wengi wakafa wakaiacha, inaendelea kudumu. Hata lilipozaliwa likapambana na Herode aliyekuwa ni mfalme. Wakaona malaika wanaimba, malaika wakasema amezaliwa. Wachungaji wa makondeni wakasema limekuja neno, tunaenda kulitazama hilo neno lililokuja. Herode akasema mkanipe taarifa zake. Akajipanga na majeshi yake ili apate kufanya vita na hilo neno, lakini likashinda, halikuweza. Neno likiingia ndani yako linaweza likawashinda maadui wale wanaotafuta nafsi yako, wanaotafuta maisha yako, wanaotafuta uchumi wako, wanaotafuta kila kitu chako. Neno la Bwana likisimama, likinyanyuka, likamshinda Herode. Lile lililokuwako tangu mwanzo likaenda kwa Farao siku moja kwa mkono wa Musa, likazikuta nyoka za Musa. Wakaweka nyoka zao, wakaweka waganga wao, wakaweka mashujaa wao, wakaweka wamizimu wao, wakaweka makuhani wao, wakaweka pale mbele, wakafanya mazingira yao, wakatengeneza nyoka zao, wakaziweka nyoka nyingi mbele ya nyoka za Musa. Lakini lile neno la uzima lililokuwako tangu mwanzo, lile ambalo tulisikia habari yake, likaingia Kwenye nyumba ya Farao, likameza nyoka zote za Farao, likameza uchawi wote wa Farao. Neno lako litashinda. Neno la Bwana ni uzima, likiweko ndani yako litashinda. Vita ambayo iko mbele yako litashinda. Mapito unayopitia, neno litashinda. Hakuna kitu chochote kitakachoweza kusimama kwenye neno.